Asante sana Melissa TV. Masaa kama haya tumeshukuru kwa kutembelea kwa hii Mukuru kwa Reuben kuchukua maoni ya mwananchi wa kawaida. Mimi nataka kuongelea juu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu nimesikia Rigathi Gachagua akisema akiwa huko ng'ambo ya kwamba siri za Mheshimiwa Ruto atatoboa huko Amerika. Mimi kama kijana wa opposition, mi naona Gachagua ako sawa, kwa sababu hapa Kenya atakuja kuambia nani? Kwa sababu mwenye makosa ni William Samoei Ruto na mwenye kuambiwa ni William Samoei Ruto. Sasa ukiwa wewe ndiye uko mwenye makosa, umekosea Wakenya, huwezi tena kukuja kushtakiwa kwako. Lakini nao nchi yetu ya Kenya lazima tuende na sheria. Kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua anamaanisha kwamba ataongea vile Mheshimiwa Ruto amefanyia wananchi, amefanya economy kuwa ngumu, hiyo ako vizuri sana. Lakini kama ni siri ya serikali ya nchi yetu ya Kenya, nayo nitaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua haifai, kwa sababu hiyo ni nchi ingine na hii ni nchi yetu ya Kenya na tuko huru. Lakini kama ni hii mambo ya kupigwa risasi kwa mguu, ya Wakenya kupitia maisha magumu, hii mambo ingine mheshimiwa anasema wanatumia pesa yetu vibaya juu ya empowerment. Kama ni hayo Gachagua anataka kusema, hapo nitamuunga mkono. Lakini kama ni hiyo mambo ya serikali, siri ya serikali, unajua ukiambia your enemy siri yako sio vizuri. Kwa hivyo hiyo nayo inaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akumbuke kwanza hata yeye ni Mkenya. Unajua huwezi sema mtu fulani ni mchawi na wewe hiyo mtu fulani unatoka kwa hii eneo, unajisahau ati wewe sio mchawi. Kwa hivyo naomba viongozi wetu wote wa Kenya waone mambo yanaenda kuongea. Ukienda nje ya serikali, kuna mambo unaongea nje ya serikali na mambo ya serikali. Kwa hivyo nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba hata amekaa Amerika sana, tumemungoja hapa sana, afanye mpango arudi nyumbani, na mambo ingine akuja atuongelee hapa nyumbani, kwa sababu shida yetu iko hapa Kenya. Kwa sababu akianza kuongea nje itaonekana sasa amekuwa muoga, anatoroka kwao, anaenda kuongelea wapi? Nje. Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuja nchini Kenya, kuja hapa nchini Kenya, shida yetu ya Kenya tukae kama Wakenya, tutatue kama sisi Wakenya, kwa sababu kuna mambo ingine hatuwezi ongelea ya hapa nyumbani, tuongelee nje. Inastahili mambo mingi tuongelee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sisi sote ni Wakenya. Na viongozi wengi wa nchi yetu ya Kenya, hata Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu niliona shida yenye ilikuwa hapo ni kuhusu our president anasema yeye ameona na China iko sawa kuliko Amerika, na Amerika inasema kama nchi yetu ya Kenya ikiendelea mwelekeo wa China, kuna vitu ile assistance ilikuwa tunafanya kutoka Amerika tunaweza kosa. Na hivyo naangalia naomba Mheshimiwa Ruto kwa sababu ndio baba wa taifa, akifanya uamuzi asifanye uamuzi kama Ruto, afanye uamuzi kama Mkenya mzalendo. Na mimi kama Mkenya mzalendo sioni kitu ambao Mkenya mzalendo anafaidika kutoka China, kwa sababu kama hapa nchini Kenya ukiangalia kampuni za Wachina na kampuni za wazungu huwezi compare. Wachina wanakuwa kama Wakenya wenyewe. Unapata Mchina hata bei analipa afadhali kampuni ya Mkenya, lakini ukiangalia kampuni ya mzungu yenye kwa nchi yetu ya Kenya, hata wafanyikazi wanakuwa wanafanya mahali pazuri na wanafanya kazi inaeleweka, hata mshahara wanalipa vizuri. Kwa hivyo wa China, mimi sioni kama mimi mwananchi wa kawaida Kenya tunafaidika kutoka China. Kenya tunafaidika kutoka China kutukandamiza, angalau na sisi ni Wakenya.
Lakini unapata Mchina ametoka huko amekuja kwetu tena anakuja kutukandamiza hapa nyumbani. Na hiyo naomba rais, hiyo mkondo wa kuchukua ati sisi tutegemea China, hapo naona pengine kama sisi wananchi wa kawaida tutaumia. Saa hii tukiangalia sisi wananchi wa Kenya, Wakenya ambao saa hii wako Amerika na ukombea wa China ambao Wakenya ambao wako China, unaweza pata Wakenya wako China ni wachache sana, lakini Wakenya ambao wako Amerika ni wengi sana. Kwa hivyo tukifuata hiyo mwelekeo ati sisi tunategemea China, sisi wananchi wa kawaida sisi ndio tutakuwa nini? Tutakuwa na shida. For example, juzi uliona Amerika ilikata mswada hii ilikuwa inasaidia hao ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Wakati Amerika ilikata, nchi yetu ya Kenya tulikuwa na shida, lakini hatujaona hiyo China imejitokeza ya kwamba nimewapea kitu free. China inakupea kitu ya kulipa na faida, na Amerika inakupea kitu na kusaidia. Kwa hivyo tuangalie sana. Sasa mimi kwa mwananchi Kenya ninaona ya kwamba hii mwelekeo wa rais anachukua kuelekea China, mimi siungi mkono, kwa sababu China sioni kitu ambao inatufaidi kama sisi wa Kenya. Asante sana Melissa TV na nimeshukuru sana.